Simba na TFF,
Ni kitu kimoja. Wengine wanakuambia hatuchezi, Simba na TFF na bodi ya ligi wakacheze wao.
kwani Yanga sio mwanachama wa TFF?
Ni mwanachama.
Kwani unasema Simba na TFF ni kitu kimoja?
Wanaona kwamba wanapendelea kwa matokeo ya hivi karibuni.
Upendeleo upi ambao unaofanya TFF kwa Simba na upendeleo upi ambao unafanya kwa vilabu vingine hapa Tanzania bara?
Mechi ambazo zinachezeshwa na marefari hao hapa wanalalamikia kila mechi na wanaamini kwamba ni mamlaka kutoka juu imeshaamrisha hii kitu itokee.
Nakupa kazi nyepesi mwandishi, nenda kafuatilie michezo mitano ya Yanga, mtafute mwamuzi Arajiga. Amecheza karibu mechi tano za Yanga. Kwa nini hakubadilika? TFF wapendelei hapo? Kwa nini wao Yanga mwamuzi mmoja alicheza mechi tano peke yake? Kuna nini hapo?
Unafikiri nini hasa ambacho kinasababisha watu waseme hivi?
Waache ushamba, tuache kuongea ushamba, tuache kuongea ushabiki. Tubaki tuzungumzie mpira kwa sababu wewe ukishakuwa afisa habari au ukishakuwa mtu unaongelea klabu, usiongee tu vitu ambavyo havina msingi. Angalia kwa Simba na Young Africans na vilabu vingine, je, wanafanyiwa favor? Hapa nikupe kitu mtangazaji. Umeona hapa Tanzania katika ligi yetu vilabu ambavyo vinapendelewa ni Simba na Yanga. Vilabu vinapendelewa ni Simba na Young Africans. Ndio vilabu vinapendelewa zaidi kuliko vilabu vingine Tanzania bara. Wengine wanacheza saa 8, Simba sio anacheza saa 8. Wengine wanacheza saa 7, Simba sio anacheza saa 7 na Yanga. Kwa maana yake wao wanapendelewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa sababu kuna baadhi ya wajumbe ni wanachama wa klabu fulani. Baadhi ya wajumbe wanachama klabu fulani. Kwa hiyo tuache kuacha huu shamba kwa sababu ukimwona Simba ukimwona Yanga anasema Simba anapendelewa zaidi, maana kuna vitu ambavyo anatakiwa afanywe yeye, anashindwa kufanywa, anafanywa mwenzie, maana sema anapendelewa.
Kwa tayari hapo tuamini kwamba ligi yetu ina upendeleo tayari.
Ligi haina upendeleo. Ukisema ligi ina upendeleo unakosea. Tuzungumzie hawa Yanga, matokeo mangapi wamepata zaidi ya waamuzi wale wapendelea?
Tunaona kwamba ndio kama tunavyoamini kwamba ni matokeo, yani ni makosa ya binadamu yanatokea. Tunaamini hivyo. Yeah.
Kwa nini wao wanasema sasa Simba anapendelewa? Kwa kukosea tu juzi mechi dhidi ya Singida.
Na mchezo ulivyokuwa tunaona ndio wanavyosema.
Kwa hiyo kipindi wanavyoongea waangalie wao wamepata faida gani kutoka na waamuzi. Kwa hiyo tusitaki kuzungumzia sana kuhusu kupendelewa kwa hivi vilabu, lakini Simba na Yanga ndio vilabu vinapendelewa zaidi kuliko vilabu vyote hapa Tanzania bara, kwa sababu uzembe ulifanyika toka muda waliwalea, imeshakomaa ugonjwa wanashindwa kuutibia. Kwa uwezo, yani ugonjwa ukishaulea ukija kukomaa unashindwa kuutibia. Uwezo kwa tena ukaweza kuutibia kwa sababu tayari umeshaulea, umeshakuwa mkubwa, umekuwa zaidi ya utakugharimu wewe mtibiaji.
Leo Simba na Singida wanacheza. Unaipa Simba asilimia ngapi ushindi au Singida asilimia ngapi?
Acha tuone mechi icheze kwa sababu sasa hivi mpaka sasa hivi 50 kwangu mimi kuna 50 kwa 50. Siwezi kusema naipa Simba, siwezi kusema naipa Singida. Tuangalie mchezo wa nusu finali ambao atakayeshinda kukutana na Young Africans, tutategemea kupata mechi bora na testa bora. Naamini mwamuzi wa leo Arajiga hatokosea, amekosa binadamu atapunguza na hisi. Tuangalie mechi nzuri na tutafurahia.
Kwa takwimu, ukitupa takwimu za mchezo kwamba ukiona hapa bana kwa takwimu na hizo ukiona kwenye makaratasi unamuona Simba kweli hapa anaweza kashinda au Singida. Wewe ukiona hivyo unaonaje? Tunataka takwimu.
On paper vikosi vyote vina quality na ubora. Kwenye benchi yote kuna wachezaji wenye quality na ubora. Ukizungumzia Singida wana wachezaji wa quality ambao watoka nje ya mataifa tofauti karibu mataifa 6 mpaka 5 ambao wenye quality za soka zinapatikana huko. Ukiangalia na Simba kuna vikosi ambavyo vina wachezaji wanatoka makoti karibia mataifa 5 4 yenye quality ya soka barani Africa. Kwa hiyo kila benchi lina quality na kinachoenda kuamua mechi ya leo ni mbinu za walimu. Je, wachezaji wanaenda kutekeleza vipi matakwa maelekezo ya walimu katika mchezo wa leo? Kwa hiyo atakayeingia kufuata maelekezo ya mwalimu atashinda mechi. Sasa nikasema nani anashinda nani asishinde kwa sababu mechi mpaka sasa kwa 50 kwa 50.
Wapinzani wa Simba Young African wana kauli mbiu yao hatuchezi hatuchezi, lakini hivi karibuni tumesikia hata bungeni, tumesikia hata viongozi wakizungumza kwamba mechi ipo, na nafikiri naibu waziri wa michezo alizungumza hivyo kwamba mechi itakuwepo, lakini bado tunasikia wimbo hatuchezi, mara wengine Zanzibar. Hiyo imekaaje? Unafikiri kuna mechi inachezeka kweli?
Kila mtu ana mtazamo wake. Mimi naamini Simba na Young Africans wamebakisha michezo mitatu. Timu yao imebakia michezo miwili. Kwa hiyo tusubiri tuone, kwa sababu shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi washatoa tarehe na muda wa siku ya mchezo. Kwa hiyo tusubirie tarehe ikifika tuone je, Yanga atagomea mamlaka husika wakiamuru kusema mnacheza siku fulani na tarehe fulani mkagomea. Wakigomea basi Yanga alikuwa na bakia katika msimamo wao, hawatakuwa watu wasaliti washabiki zao na watu wasaliti wanachama wao. Kwa hiyo tusubiri tarehe 15 tuone je, Yanga ataleta timu au hataleta timu.
Kisheria Yanga kwa mfano akatokea hatocheza hiyo mechi, hakuna adhabu ambayo inaweza ikawa upande wao au atakuwa na cha kujitetea kwa hilo?
Adhabu ya kwanza kupokwa alama 18.
Kivipi? Alama 15 unapokwa kwenye msimamo wako ulizozipata na michezo yako yote. Alama 3 unapokonywa katika mechi husika na magoli matatu unapewa mpinzani wako. Na baadhi ya viongozi katika timu yako wanakula lungu na faini isiyozidi takriban milioni 5 na kuendelea. Kwa hiyo kama Yanga wanaamini katika msimamo wao, naamini watakuwa bora zaidi katika msimamo wao. Watakubali kupokonywa alama 18 na viongozi wao kufungiwa na kupewa adhabu ya kulipa faini ya takriban milioni 5 na kuendelea. Kwa uamuzi wanao wenye Young Africans. Mwanzo kanuni ilikuwa inasema kama mtu atagomea mchezo kuto kushiriki katika mchezo wao anashushwa daraja, madaraja mawili. Iliboreshwa na ikapotezwa kwa sababu toka mwaka 2021 tukio lilishatokea kati ya Simba na Young Africans. Simba aliingia saa 1, Yanga aliingia saa 11. Kwa mechi ikaahirishwa. Hakuna mtu yote aliyofuatilia, lakini hakuna mtu yote aliongea. Kwa nini leo tarehe 8 imetoa sababu za zimetoka sababu kutoka katika shirikisho la mpira na bodi ya ligi ambao wanaonyesha mpira wameonyesha mchezo. Kwa nini mnagomea kwenda kushiriki katika hiyo mechi? Kwa nini mwaka 2021 watu walikubali mechi ikaahirishwa ikasogezwa mbele wakakubali kucheza? Kwa nini mnaogopa kwenda kucheza?
Hivyo kwenye makosa hapo tayari tuone ni Yanga na makosa.
Sisemi Yanga, sisemi Simba, sisemi bodi ya ligi. Kwa tubaki kukaa neutral, tuangalie nani ambaye ataamuru hii mechi ichezeke asichezeke, kwa sababu mpaka sasa Young Africans wanatambua na mechi tatu. Wale afisa habari wao kwenye pati yao zidi baada ya Simba kukosa ubingwa walifanya party, washangilia Mwarabu kutoa ubingwa wa kombe la shirikisho barani Africa. Akasema wao wamesalia michezo ambayo na michezo mitatu hapa Tanzania, ligi kuu Tanzania bara. Na akasadiki kusema kuna mechi moja na wataamuru ipelekwe Zanzibar. Mechi hiyo kati ya michezo mitatu ambayo yabakia ni Dodoma Jiji, Tanzania Prisons na Simba Sports Club. Kwa mechi gani inaweza kwenda Zanzibar? Mechi ya Simba Benjamin Mkapa, mechi ya Dodoma Jiji KMC, mechi ya Tanzania Prisons tunafuata Mbeya. Kwa mechi gani? Maana mechi ya Dodoma zinaenda wapi? Itaenda Zanzibar. Kwa tuangalie kwa sasa kama Yanga watabakia kwenye msimamo wao watakuwa bora zaidi kwa upande wao, na kama watakubali kufuata sheria na utaratibu basi wao watakuwa bora katika upande wao. Je, mashabiki zao watawaonaje? Hilo jibu wanalo wenyewe viongozi wao.
Ikatokea Simba amecheza mechi zake kamaliza, Yanga kacheza mechi zake kamaliza, na imebaki mechi hiyo moja haijachezwa ambayo ndo ya dabi. Ikatokea hivyo na tayari tunasubiri ligi inaisha, Yanga amegoma, tunataka tuone bingwa. Na ukiangalia Simba na Yanga hapo, kama Simba atakuwa ameshinda mechi zake, na maana Simba ndo anaweza kuwa bingwa, si ndio? Tukua anaweza katangazwa kwa bingwa na Yanga hajacheza.
Inawezekana kwa sababu hawezi kumaliza michezo yao yote miwili kabla ya mechi ya tarehe 15 ni kesho kutwa. Lazima wacheze tarehe 15 mechi kesho kutwa. Kwa hiyo kama Yanga watagomea kwenda kushiriki mchezo wa tarehe 15 kesho kutwa mwezi wa 6 huu, ndio taamua nani awe bingwa na asiwe bingwa, kwa sababu mechi ligi inaisha tarehe 25 mwezi wa 5, mwezi wa 6 tarehe 25 ligi inaisha, ambayo Yanga anamalizia nyumbani dhidi ya Dodoma Jiji, Simba anamalizia nyumbani dhidi KMC. Kwa hiyo mpaka sasa mechi itakayoamuru ubingwa ni mechi tarehe 15. Kama Yanga atashiriki ame sacrifice kuamua kwamba ubingwa mimi siutaki kwa sasa, tuwapatie Simba. Kwa TFF wana mamlaka kuwapatia Simba ubingwa na bodi ya ligi wanaweza kumpatia Simba moja kwa moja ubingwa. Kwa kama watashiriki katika mechi tarehe 15 basi ubingwa tutaangalia kama mechi za mwisho zinamalizika katika ligi kuu ndio ubingwa ni nani.
Maana hiyo sasa yaani kuna asilimia ngapi unaona sasa Simba anaweza kuwa bingwa?
Sio kasema Simba anaweza akawa bingwa asilimia ngapi? Anaweza akateleza katika ligi kuu akapoteza mchezo Yanga akashinda. Anaweza akacheza mechi ya Simba na Yanga akatoa sare, Yanga atamzidi pointi 2 akaweza kuwa bingwa. Kwa bado bingwa ni bado kusema mapema, japokuwa Yanga ana faida ya alama moja juu dhidi ya Simba. Kwa hatuwezi kuamua kwa sasa kumtaja bingwa ni nani kwa sababu ligi bado haijaisha.
Hivi katokea Simba akapoteza mechi zake za hivi karibuni, yani labda hakucheza na Yanga, ikatokea hakucheza na Yanga, lakini mechi zilizofuata akapoteza. Alafu Yanga akaenda akacheza kashinda, nafikiri atakuwa amempita Simba kwa pointi na bado kagoma. Hii Simba Yanga anaweza kuwa bingwa?
Kwa bingwa nilishakwambia mwandishi atapokonya alama 18 katika alizozipata. Kwa hiyo toa alama 18 alizopokonywa Yanga na weka na gepu za Simba mechi alizopoteza, jumlisha pata ona alama ngapi zilizobakia katika msimamo. Kwa hiyo mwenye alama nyingi atakuwa ni bingwa. Actually mwenye alama nyingi atakuwa bingwa. Kwa kama Yanga anabakia na pointi zake zile zile akashiriki kwa mchezo au atashiriki, basi Yanga atakuwa bingwa, Simba atapoteza ubingwa. Kama Yanga atashiriki huo mchezo na akapokonywa alama 18, Simba atakuwa bingwa kwa sababu hata kama amepoteza michezo kadhaa alama 18 kapokonywa Yanga, Simba anakuwa na faida.
Kama ikatokea Yanga kanyang'anywa zile pointi, hii haitaathiri kwenye mashindano ya kimataifa au atakuwa hamna timu inayomkaribia Yanga hivi karibuni hapa?
Ukipiga mahesabu alama 18 kipokonywa, anasogea mpaka nafasi ya 5.
Mpaka nafasi ya 4. Kwa nafasi ya 4 anaweza kushiriki mashindano ya shirikisho barani Africa. Kwa kama amekubali kwenda kushiriki mashindano ya shirikisho barani Africa kwa quality ya wachezaji waliokuwa nao, maamuzi wanao wao wenyewe Young Africans. Kwa kama hataamua kushiriki mashindano hayo, basi atakiwa pambane ya mechi tarehe 15 ili apambanie kwa mashindano ya kimataifa ya klabu bingwa barani Africa.
Kwa hiyo kama mchambuzi, tukiwa tunamalizia, tuko ukingoni kabisa, una washauri nini Young African kuelekea mchezo hii ya mwisho hapa na hii dabi, kama kuna lolote ambalo wamelipanga, wanashauri nini hapa?
Mimi kuwashauri nitashindwa kwa sababu walishakaa na wizara husika ya michezo. Alikuwa Profesa Palamagamba Kabudi, alikuwa naibu waziri Hamisi Mwinjuma, nyinyi mnamuita mwana FA, alikuwa na viongozi wa BMT, walikuwa na mkurugenzi wa ufundi wa Tanzania Ali Mayai Tembele, walikuwepo. Alikuwepo baadhi ya viongozi wa shirikisho la mpira wa miguu walikuwa. Kwa hiyo vitu vingi vilizungumziwa, kwa hatujajua majibu ya kule yalikuwa ni yapi, lakini juzi mmemsikia naibu waziri wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Hamisi Mwinjuma akiongea bungeni akisema mechi ipo. Kwa maana yake sisi tutabaki na mtazamo wa naibu waziri wa Wizara ya Michezo, mechi ipo. Kwa kama Yanga wana maamuzi yao wao wenyewe, mimi naamini kwamba naibu waziri mpaka anatuhakikishia kwa mechi ipo itakuwepo.